Hivi sasa tunazungumzia uandishi, usomaji wa vitabu. Tunaye Dr. Mkumba hapa, Mitula, Dr.
Mkumbo.
Mkumbo Mitula. Yeye ni mwandishi wa vitabu, mtafsiri wa vitabu, kaandika vitabu vingi sana kama ambavyo utakavyoviona hapa studio. Tunazungumzia uandishi na usomaji wa vitabu pamoja na faida zake. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Mambo anasemaje?
Mambo, namshukuru Mungu.
Naona
Pole na corona, issue za corona zimekuwa ni issue kubwa.
ndio nataka kuziandikia vitabu.
Of course naweza nikaandika pia kitabu. Bibi ni mwandishi lakini pia ni msaikolojia. Naweza nikazungumza na Watanzania pia kuwasaidia kisaikolojia mtazamo wa corona na kuweza kuwasaidia Watanzania juu ya mambo ya corona. Unajua wanaweza kuzungumza wataalam kwa mfano wa kitiba na kadhalika. Habari za corona kama tatizo, namna ya kujikinga na kadhalika. Lakini Watanzania wanahitaji pia watu wa saikolojia ili kuweza kuwasaidia sasa kuendana na hii hali katika hali ambayo itawafanya waende smooth.
Hebu tusaidie sasa, kabla hatujazungumzia mambo yako ya vitabu, hebu tusaidie.
Aha, imekugusa hiyo. Of course imetugusa wote. Hii corona ni ina issue kubwa.
Imetugusa wote.
Kimsingi ni kwamba unajua tunapozungumza saikolojia tunazungumza habari ya akili.
Ndio.
Sasa Watanzania wanatakiwa wajengwe kiakili namna hii jambo limekuja. Ili ni janga kama majanga mengi ambayo yamewahi kuja ya kutisha. Kuna majanga kama kipindupindu, kuna majanga ukimwi, kuna majanga mengi yamekuja, yametishia sana katika nchi yetu na dunia nzima. Lakini palipo na hekima ya kuyachukulia mambo kwa utulivu na kwa busara, yanawezekana. Kwa hiyo Tanzania bila maambukizi ya corona kwa maana ya kuua watu inawezekana.
Inawezekana.
Kama Watanzania wataelewa hili na mioyo yao itafunguka na kukubaliana na hali halisi. Watashikamana na serikali, sisi tukashikamana na serikali. Kila mmoja aki play part yake, akitimiza wajibu wake katika nafasi yake. Hutasikia Tanzania kama mauaji namna hiyo ya corona. Inawezekana kabisa. Na Watanzania, kwa taarifa yako nikupe neno, na Watanzania wanasikia, ni kwamba Watanzania ni wasikivu sana. Watu wasiwafikiri kama Watanzania sio waelewa. Hata wale ambao hawajaenda shule, walioenda shule, Watanzania wa vijijini, wa mijini, ni waelevu na wasikivu sana. Tunachotakiwa ni kwamba tusiwatishe juu ya jambo hili. Ni janga la kutisha, lakini watu wasitishwe. Wasiingiziwe hali ya kutishwa, ila waambiwe kwamba ni hofu ya. Unajua kisaikolojia unapomuingiza mtu katika hofu, anaweza kushindwa kutimiza wajibu wake. Anaenda kwa papara. Sasa ile papara na kutokutulia kunaweza kuharibu mambo mengi sana. Kwa hiyo tunasema kwamba watu watulie. Hili jambo ni janga limetokea na neema imetupatia kwamba Tanzania bado hatujapata maambukizi hivyo. Na serikali imekuwa makini tangu mwanzo na inachukua hatua za uhakika. Kwa hiyo swala hili lisiwe likawachanganya watu.
Mpaka maamuzi haya ya kufunga shule pamoja na kuzuia
Na kufunga shule sio kwamba watu wameshaambukizwa hivyo. Tumeshasikia mgonjwa mmoja mpaka sasa, na wewe umekuwa ukihoji watu hapa.
Ndio.
Lakini kufunga shule ni kwamba kuweka tahadhari kwamba kipindi hiki watu watulie, tutazame mambo yanayokwenda. Unaweza kushangaa ndani ya wiki mbili tatu mambo safi na watu wanaingia kazini kama kawaida. Kabisa.
Sawa sawa.
Kabisa.
Kwa hivyo kwa maana nyingine, wewe mwanasaikolojia na mwandishi wa vitabu, unashauri nini sasa kwa familia ambazo zinawapokea watoto wao kuanzia leo?
Wasiwe na wasiwasi, wajue tu ni hali, ni karantini kama karantini nyingine zozote. Na hii karantini ni kwamba ni maalum kwa ajili ya kujikinga. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo serikali inachofanya inafanya kinga ambayo ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo familia zisiwe na wasiwasi, zielewe hiyo hali halisi, wala watu wasifike sehemu wakawa wanachanganyikiwa kafidhani kuna matatizo makubwa kwa maana watu wameshaambukizwa na kadhalika. Hapana, ila tahadhari zile ziendelee kuchukuliwa kwa umakini kabisa. Wakichukua familia itakuwa na furaha kabisa na mambo yatakwenda. Ndio.
Huyo ni Dr. Mkumbo Mitula, yeye ni mwanasaikolojia na hali kadhalika ni mwandishi nguli wa vitabu hapa nchini. Tulikuwa tukizungumza kidogo, unajua kukutana na wanasaikolojia kama hawa lazima kidogo tuguseguse mambo ambayo yanayo train ama ambayo yanazunguke, yanagusa hisia za watu kama masuala haya ya ugonjwa wa virusi vya corona.
Yanagusa hisia za watu na mambo yanaendelea. Sure.
Hivi sasa tunazungumzia masuala ya uandishi wa vitabu pamoja na usomaji. Hivi kuna huo mwamko kweli watu kupenda kusoma vitabu hivi sasa?
Mwamko upo, lakini hamasa ipo, lakini sio kwa vile ambavyo vinatakiwa iwepo.
Ama hiyo hamasa? Sawa, mwamko.
Kwa hiyo mimi mmoja kati ya wenzangu wengi ambao natamani kuwafanya Watanzania wawe wasomaji wa vitabu, kuwaamsha sasa wajue kwamba maarifa yapo ndani ya vitabu.
Sawa, mnafanya nini? Ndio. Maarifa yako ndani ya kitabu.
Yapo ndani ya vitabu. Ukitaka wanasiasa wazuri wapate, wapate wale watu ambao wameshatafuna vitabu, wamebukua, utawapata wanasiasa wazuri sana.
Wamesoma vitabu.
Ukitaka kupata mwanahabari mzuri, wengine wanapenda kuwaita kila mtu mwandishi wa habari. Sio kila mtu mwandishi wa habari. Kuna wengine wanahabari manake wanatangaza, Unaweza kuwa uandike lakini unatangaza. Kwa hiyo ukitaka kupata wanahabari wazuri waliobobea ambao wanaweza wakazungumza vitu ambao unasema issues, vitu vinavyoeleweka vya uhakika na kwa maswali ya uhakika.
Ndio.
Watu wapitia vitu waliosoma vitu. Ukipata watu wanao, ukitaka kupata viongozi wazuri ambao wanaweza kusimamia hoja na kuifanya nchi iende kwenye maendeleo ya uhakika, ni wale ambao material yapo. Na unayapata wapi material? Ni kitabu.
Lazima usome vitabu.
Lazima usome. Kwa hiyo usomaji unafanya unasaidia maendeleo. Usomaji ndio maendeleo, na usomaji unabeba vitu vyote. Watu wanaamini leo kwa sababu kuna vitabu viliandikwa, watu wakavisoma, wameenda kuamini.
Na wanachukua baadhi ya nukuu
Sasa kabisa wanazisema, wanazitamka na kitabu ni kila kitu. Yaani maendeleo yako humo. Ukitaka uache kizazi kijacho kiwe chenye hekima cha mafanikio ni kitabu.
kitabu.
Kaka, watu wanaweza sielewe hili, wanaweza kufikiri ni vitu fulani tu watu wanataka kufanya biashara na kadhalika.
Utafiti kwanza unaonyeshaje katika hamasa ya kusoma vitabu?
Sijafanya utafiti kwa maana ya kusomaji vitabu, lakini angalau kijumla jumla ile ya kama mwandishi Mtanzania, kijumla jumla usomaji wa vitabu kwa sasa hivi kutokana na mawasiliano ya kiteknolojia yaliyoingia sasa, mambo ya internet, mambo ya WhatsApp, mambo ya Instagram na nini, Watanzania wengi kwa mtazamo wa jumla yanapunguza usomaji, kasi ya ule usomaji wa vitabu.
Yameathiri.
Watu wanaanza kupitia pitia vitu vijimambo fulani. Mle ndani ya visimu kuna vijimambo. Watu wanakaa mle wanapitia pitia vitu.
So.
Sasa wanapitia vitu wanachukua muda mwingi kwa ajili ya kuangalia vitu, unakosa muda wa kusoma.
Unakosa muda
Lakini kitabu, I'm telling you, na naambia Watanzania wanaonisikiliza kwamba kitabu ni maisha. Ukipenda kusoma kitabu na kitabu kikakuingia kikawa rafiki yako, nataka nikuhakikishie kwamba utakula raha, utaona dunia ni tamu. Kuna watu akikaa kwenye ndege anasafiri masafa marefu, utakuta amekunja nne anasoma kitabu.
kusoma kitabu
Yaani kitabu ni rafiki, na kitabu kina kila kitu mtu anachokihitaji. Mjasiriamali mzuri atapata kupitia kitabu, kupitia elimu. Elimu naipata wapi? Vitabuni kaka.
kwamba wengine wamefaidika vipi?
Ndio kabisa. Ukitaka ufanye kilimo bora, nimesikia sasa hivi habari ya mazingira. Ukitaka kupata wana mazingira mazuri au hata mashindano ya mazingira yaje kuwa mazuri, watu wafanye vizuri, wapitie vitu vya watu wengine.
Lazima usome vitabu.
Wanavipitia wapi? Kwa njia ya kusoma.
Sasa umesema mambo ya teknolojia hapo, hasa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwa namna gani mitandao ya kijamii inavyoathiri usomaji wa vitabu kama hivi?
Mitandao ya kijamii ni mizuri kwa wale wasioelewa, ndio wanaathirika sana. Kwa sababu mitandao ya kijamii inaweza kumsaidia mtu kupata vitu vingi, hata kujua vitabu vipya vilivyotoka. Na hata mitandao ya kijamii inasaidia pia hata vitabu vingine kuweza kusoma kwa njia ya mitandao ya kijamii, unaweza kusoma kitabu. Lakini mitandao ya kijamii imeathiri kwa sehemu kubwa sana kusomaji wa vitabu kwa watu wengi, na hasa kwa sababu ya tu ya watu, mimi naweza kusema samani, swali linaweza kuwa baya, kwa uzembe au ujinga walionao, wanafikiri kwamba mitandao ya kijamii inachukua nafasi ya vitabu.
Sasa hiyo mitandao ya kijamii ambayo imekuwa yani maendeleo ya teknolojia yanaathiri vipi usomaji wa vitabu? Kwa maana kwamba mtu si anaweza akaona tabu kununua nani kitu kama hiki, akasoma tu kwenye mtandao
Kitabu ndio kwenye mtandao. Unaweza kusema hiyo ni moja ni athari. Unaweza kusema hiyo ni athari mojawapo kwamba mtu anaweza kaacha kununua kitabu akaangalia mtandao wa kijamii, yani kwa maana kwamba akafuatilia kule. Lakini sio vitabu vyote viko kwenye mitandao pia. Lakini pia mtandao wa kijamii, athari nyingine. Kuna chanya na hasi.
na hasi. Sawa
Kwa hiyo kuna kwa zile hasi kwanza, kwa mfano unapunguza usomaji. Mtandao wa kijamii unapunguza usomaji. Lakini pia unazalisha kizazi ambacho kinaweza kuwa hakipendi kusoma pia, kinapenda vitu fulani. Kwa sababu unajua mitandao kuna vitu vingi na vingi vingi vinakuwa vya ombeombea zaidi. Samani, kuna vitu vizuri lakini watu wengi, kwa mfano Watanzania wengi ninawaona sasa wanapenda vitu vidogo vidogo, ombea ombea, sijui nini nini nini, habari habari zimezuka kitu fulani, vi story fulani. Kwa hiyo inaharibu ile kiu ya watu kutaka kusoma. Kwa hiyo hiyo ni athari moja kubwa. Inaweza kashusha hata kiwango cha elimu cha watu. Lakini kama itatumika mitandao vizuri, mitandao inaweza ikaamsha ari kubwa sana ya usomaji.
sawa sawa.
Na pia ikafanya watu wakafanya utafiti mkubwa kupitia vitabu na kupata vitu vingi.
Dr. Mkumba,
Mkumbo, yes.
wewe vitabu vyako hasa vimejikita katika maudhui gani?
Mimi nimeandika vitabu vya aina nyingi. Nimeandika mpaka sasa vitabu titles 14 mpaka sasa. Na vitabu vyangu vimejikita katika maeneo mbalimbali. Maeneo hasa ya kijamii, nimeanza kujikita kwenye maeneo ya kijamii na maeneo ya kiakademia kwa sasa. Lakini hapo nyuma nimeandika pia maeneo ya hata mambo ya kiimani nimeandika pia.
Kwa sababu nimekutana na watu na mazingira mbalimbali ambayo nimekuwepo ya kijamii, nimeandika vitabu mbalimbali. Lakini vitabu ambavyo nimeandika kwa wingi mpaka sasa, labda nimeandika vitabu vya kimahusiano zaidi, kwa sababu ni migogoro ambayo imekuwa katika jamii sana.
Mahusiano, Msinyimane.
Mahusiano. Msinyimane ni moja kati ya kitabu ambacho kilitokea kupendwa sana. Nilikiandika 2003. Kitabu ambacho kinaitwa Msinyimane. Ni baada, unajua Msinyimane, hizi ni issue kubwa sana katika jamii. Migogoro mingi ya ndoa, watu kufumaniana, magomvi, kuuana, watu wanaleta shida, ndoa kuachana, watoto wa mitaani na kadhalika. Kuna vitu ambavyo ndani ya Msinyimane vinasaidia kuwatuliza watu.
Na hayo unaandika unakuwa umekutana nayo wewe ama ni research utafiti ambazo
Ni jamii inayonizunguka, ni utafiti ambao nimekuwa nikiufanya katika jamii inayonizunguka. Ni mahitaji yaliyopo katika jamii. Sasa leo hii ukizungumza habari ya mahusiano, watu wengi wanavutwa. Ukizungumza habari za mahusiano, hamna mtu asiyependa kusikiliza. Habari za namna gani ya kuishi na mume, namna gani ya kufanya mume atulie nyumbani, mke atulie, apendeze, mtoto na kadhalika. Hiyo kitu inagusa kila mtu, wengi inawagusa. Sasa nikaona hapana, ngoja na mimi nitoe mchango wangu. Kitabu hiko kimetumika sana kufundisha kwenye kitchen parties na maeneo mbalimbali. Kitabu kinajulikana kuliko mimi. Na mimi nafurahi kwa sababu kitabu kinajulikana kuliko mimi, kwa sababu kinazungumza mambo mengi ya mambo ya mahusiano. Lakini pia nikaandika kitabu kingine katika hicho.
Ndiyo.
Kitabu cha mahusiano nimeandika kama vinne hivi na kusema masuala ya ndoa. Kuna kingine nasema kwa nini wanandoa wanatoka nje? Why extramarital? Yeah, why extramarital?
Kina
Kinazungumza. Hiki kitabu kwa mfano kinazungumza kwa nini wanandoa wanatoka nje.
Unanipatia na hiki?
Ninakuonyesha. Kuna vingine nitakupa moja kwa moja. Hakuna shida. Jamaly Hashim. Kwa nini wanandoa wanatoka nje? Tunaona kwamba sasa unajua ni vizuri Ni michepuko ndio.
Wanaita michepuko. Ndio.
Wanaita kidumu wengine. Yani kidumu manake cha pembeni.
Ndio.
Au masulia.
Kwa nini?
Kwa nini wanandoa wanatoka nje? Sasa hiyo ni kufanya utafiti na kuona kwa nini wanandoa wanatoka nje. Na ili tuweze kuwasaidia zile sababu ambazo wakizijua watu kwa nini zinawatoa nje, zinaweza zikawasaidia watu wakajipanga ili ziwafanye watulie ndani.
Watulie ndani.
Kwa hiyo kwa nini unatoka nje? Mambo ya mahusiano.
Kwa muhtasari, hebu tueleze kwa nini?
Kwa nini?
Sababu chache tu.
Sababu ziko nyingi. Mojawapo ni kwamba kuna watu wanatoka nje kwa sababu kwa mfano ya kutafuta watoto. Unajua kuna watu wengine anakosa watoto. Mtu anaweza kutoka nje kwa sababu ya kutaka mtoto, sio kwa sababu ya Ndio hajapata mtoto basi anatoka nje.
Kakaa na mtu miaka mingi.
Hiyo ni moja ya sababu. Na ni ukimtazama mtu kama hujapata elimu ya kumuelimisha unaweza kuona ni sababu ya msingi. Na ni ya msingi, sio ya msingi, lakini kwa maana kwa nini utoke nje? Hapana, sio ya msingi kwa maana kwa nini utoke nje? Unaweza ukasaidika pia. Kwa hiyo hilo ni moja ya sababu. Sababu nyingine ambayo inawatoa watu nje ni upendo. Watu wanakosa upendo. Na upendo ni matendo yale ya mahusiano kati ya mtu na mtu ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Mtu anakosa ushirikiano, anakosa upendo, anakosa nini. Kwa hiyo inamtoa mtu nje. Kuna mtu mwingine anamwambia hivyo. Kwa mfano watoto wadogo, kuna kitabu kimeandika hapa kwa mfano, kabla wakati kujibu hicho. Kinaitwa Is Sex Yes or No Before Marriage? Kwa mfano. Sasa hii watoto wengi wanaanza vitu hivi mapema kwa mfano. Kwa nini watu wanaanza mapema? Why? Wanaanza mapema kabla ya wakati. Sasa hiyo pia ndio inakuja ikapelekea mpaka kwa extramarital. Wengine wanakosa upendo wa wazazi. Kwa mfano, una mtoto wa kike wewe Jamal. Mtoto wa kike anakosa upendo wa baba, baba mkali, mtu rash, hash, hash, umsikilizi, nini nini, mtoto hafai na nini. Unashangaa mtoto anakuja kuambiwa na kijana mmoja pembeni kwamba you are so beautiful. Mtoto unatembea kama ukanyagi chini. Shavu shavu, una kidevu kama kikombe cha kahawa. Unajua anasikia ile hali ya upendo wa nje inamfanya anaanza extramarital. I mean, premarital. Hii inaitwa premarital sex.
Inaitwa premarital.
Hii ni before marriage, wanaanza mapema. Sasa hiyo ndio inakuja kupeleka extramarital. Sasa matokeo hayo yanapeleka mpaka kwenye extramarital mengine. Sasa hivyo ni vitabu vya mahusiano. Lakini pia nimeandika kitabu changu cha mwisho kinasema Kuishi Bila Mipango, Majuto Uzeeni.
Ndio, hiki ni kitabu kipya sasa.
Kitabu kipya kimetoka juzi tu, kimezinduliwa Dodoma katika chuo cha mipango Dodoma.
Kuishi bila mipango.
Mipango, Majuto Uzeeni. Na nimekabidhi Maktaba Kuu ya Taifa vitabu vya thamani ya shilingi bilioni 2.5 kwa nchi yangu. Nimetoa kwa ajili ya maktaba za
Kwa hivyo inabidi uwe na mipango, usi
Kuishi bila mipango, majuto uzeeni. Wanasema retirement planning and preparations.
Malengo. Malengo.
Kuishi bila mipango. Mipango. Manake wewe unafanya kazi Jamal sasa.
Ndiyo.
Hapo unakaa kwenye makochi mazuri na nini, una gari na kupeleka kazi nyumbani, labda unalipiwa na kodi nyumbani. Lakini baada ya hapa kuna maisha mengine, ukishakuwa mtu mzima hujiwezi sasa pale. Unaishije?
Kwa lazima ujiandae mapema.
Lazima ujipange mapema kabla hujafika hayo maisha mengine. Kwa hiyo nimewaambia Watanzania, na hiki kitabu kwa kweli nimeandika paka kitu kinaitwa kielelezo hapa modo. Nimeandika hapa namna gani ukipata mshahara wako ugawanye. Kuna watu wanaishi maisha ambayo kama vile unajua kuishi bila mipango ni kama kuishi tu. Ni kama vile tu mtu unakwenda kwenda tu, huna mipango yoyote. Ni kitu kibaya sana. Mara nyingi watu hawapangi kushindwa, ila wanashindwa kupanga.
Ndio maana tumeamua kwamba tuwasaidie Watanzania sasa ili wajue waweze kupanga kutokushindwa. Nadhani hapo umenipata vizuri.
Hebu ifafanue vizuri watu wengi wakuelewe.
Nifafanue kidogo hiyo concept, hiyo idea. Kuna profesa mmoja pale chuo cha mipango Dodoma anaitwa Hossein Mayaya. Anasema kwamba kushindwa kupanga ni kuchagua kushindwa. Yaani ukishindwa kupanga unachagua kushindwa. Wazo zima hapa ni kuwafundisha au kuwasaidia Watanzania waelewe au watu wote wanaosoma kitabu hiki waelewe kwamba maisha yanahitaji mipango. Unapata kwa mfano 100,000 mshahara wako, namna gani unaweza kuugawanya 100,000 ukakusaidia sasa na baadaye? Kwa mfano sasa, kwa mtu wa kawaida ambaye labda hajaajiriwa kama Jamaly Hashim, mtu amejiajiri binafsi, ukipata 100,000, mimi nakushauri tumia 40,000 kwa mfano kula. Umenipata vizuri?
Sawa.
10,000 weka kwa hifadhi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye ya uzeeni, kwa sababu hata wale ambao wanajiajiri waga wanastaafu. Kuna kustaafu sio kwamba ni swala kwamba ukiwa kazini tu. Kustaafu ni kwamba mwili unakosa nguvu ya uwezo tena wa kufanya kazi, pale ndipo unapotumia ile akiba uliojiwekea kidogo kidogo.
Kidogo kidogo sukuma umri wako.
Alafu 10% tumia kwa ajili ya nyenzo kama simu na usafiri. Kuna watu wengine wanatumia sana hizi simu, wanatumia sana, wanaweka tu, hata hajui ameweka kiasi gani, anaweka tu, ana bando, anaweka bando, anaweka tu. Sasa natakiwa tuwe na nidhamu ya matumizi kwamba nyenzo ni 10%. Mavazi ni 10% kwa mfano, pia na mavazi na malazi na kadhalika, 10% itakusaidia ili itakufanya nini uwe na nidhamu. Alafu 20% nimetoa ushauri kwamba wao tufanye uwekezaji. Unaweka uwekezaji kwamba unapopata 100,000, 20,000 wekeza. Tafuta kamradi kako wekeza. Na ukipata mapato ya pale tena yagawanye tena kama kawaida. 40 kula, 20 hiyo wekeza tena, unaongeza kwenye mradi na kadhalika.
Wekeza.
Ukiweka na nidhamu hiyo, nataka nikwambie mamilionea, mabilionea waliozaliwa walikuwa na nidhamu ya mipango hii.
Mipango.
Ukiwa na mipango unaishi. Na mwanadamu asiye na mipango ni kama mnyama. Anakwenda tu, anangoja atatokota pale mdudu, atakwenda pale, atakula na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kitabu hiki kinasaidia na nimefundisha watu namna ya kuweza kufanya mipango kwamba maisha ya kustaafu yanahitaji sayansi. Unaweza ukastaafu kisayansi na ukaishi vizuri na ukafanikiwa baadaye. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, dunia ya sasa kwa takwimu zilizopo watu wanaongezeka sana, yani watu wazima wanaishi kwa muda mrefu zaidi. Kwa mfano kwa takwimu zilizopo duniani sasa, labda ni kwa Tanzania, nisiende kwanza duniani, nitapoteza muda mwingi labda. Tanzania mwaka 2003 kwa sensa ya kwanza ile, Watanzania wazee, watu wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea walikuwa 4.4% ya Watanzania wote. Mwaka 2012 ambayo sensa ya mwisho iliyofanyika, tumekutana na Watanzania 5.6%. Ongezeko unaona hapo kuna 1 point. Lakini tunaambiwa wataalamu, mashirika ya Umoja wa Mataifa ILO, UNDP pamoja na WHO, pamoja na takwimu za hapa hapa Tanzania zinasema hivi, ikifika mwaka 2050 wazee kuanzia miaka 60 kuendelea Watanzania watakuwa 10% ya Watanzania wote.
Sawa sawa.
Ndio. Na hiyo takwimu zinaonyesha kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu kuishi, wazee watawazidi watoto, children, watoto chini ya umri wa miaka 14 ambao ndio wanaongezeka wanakuwa wengi kuliko wazee. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza dunia itakutana na wanasema demographic revolution, mapinduzi ya kidemografia.
Mapinduzi.
Hapo sasa wazee wanapoongezeka kuna vitu vinaambatana na kuongezeka kwa wazee: umaskini wa kutupwa, wazee kutengwa katika jamii kama wagonjwa wa kipindupindu, labda na corona kwa mfano. Kwa hiyo wakati utakapofika kama watakuwa wajaandaliwa vizuri, na kiuchumi kutakuwa kuna kuteteleka sana. Na nataka nikwambie kabla sijasema sababu zote, maana na sababu mengi sana.
Ndio.
Niseme hivi, sasa hivi Jamal, huna uhakika kama utakapozeeka wewe mtoto wako atakuja kukutunza baadaye, kwa dunia inavyokwenda sasa. You are not sure.
Kwa mambo yanavyokwenda.
Inavyokwenda sasa, watoto wanakwenda kila mtu na lwake. Wewe mwenyewe labda nikuulize swali kwamba kama umeenda kuwasalimia wazazi wako lini kwa mara ya mwisho na kuweza kuwasaidia. Mambo yanakwenda vigumu kigumu. Na sasa hivi nchi yetu, serikali ya awamu ya 5 inasimama kutupeleka katika uchumi wa kati, uchumi wa kipato cha kati. Hiyo ni mambo ya kimilenia.
Ndiyo.
Imeelezwa hiyo. Katika uchumi wa kipato cha kati tuna falsafa ya serikali sasa hivi inasimamia uchumi wa viwanda. Sasa uchumi wa viwanda kuna nadharia au tunaita theory kwa Kiingereza.
Ndiyo.
Zinasema hivi, nchi zinapokuwa katika mapinduzi ya mambo ya viwanda, kunakuwa na mabadiliko ya mifumo ya asili ya kuishi kwa watu. Kwa mfano zama zile watu ilikuwa ni kwamba mtu akizeeka anajua anaenda kijijini, mtoto wa binamu anaweza kumtunza, mjomba na kadhalika. Lakini sasa hivi vitu vinageuka. Hii ni shahidi. Leo hii akitoka mtu kijijini kutaka kuja kwako inakuwa ni shida kwako wewe kumpokea.
Kumpokea.
Kwa nini kunipigia simu? Mtu anakasirika, amekuja juu amekakamaa, ametoa uso kabisa, kwamba hali imekuwa nimegeuka.
Vitu gani ambavyo vinakusukuma wewe kuandika vitabu hivi? Ni jamii ama kuna vitu vingine ambavyo vinakusukuma?
Mahitaji halisi ya jamii, mimi nasukuma hiyo. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameitwa kuandika Na kufundisha jamii. Unajua wito uko mwingi. Ingawa tukasema walimu ni wito, udaktari ni wito.
Lakini wito.
Wito maana ni msukumo wa ndani. Mimi nina wito.
Sawa. Na mara nyingine nimeshuhudia ama nimekuwa nikisikiliza, mimi ni msikilizaji wa watu sana.
Sawa.
Wanasema kwamba ufate yale yaliyoandikwa, usifate yale ambayo ninayatenda mimi. Je, haya ambayo umeandika ni hali ndio ulivyo hivyo wewe?
Inatakiwa kuwa hivyo. Mtu smart lazima awe hivyo. Kwa nini uandike na maneno hayo hayo ulikuwa umesoma? Unajua unarifaa kwenye maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanasema pia kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo mtu hata akijificha vipi utamgundua sehemu fulani kwenye kona moja. Lazima utamgundua. Inatakiwa hivyo. Nafikiri unanipata jamani. Hiyo neno nimekutouch kidogo.
Kwamba kiongozi wa dini anakuambia kwamba fuata maneno yangu,
Ndio. Ninaelewa. Nao ni viongozi feki.
usipate matendo yangu.
Ni viongozi feki. Ni viongozi feki tu wa kweli.
Kwa hivyo mimi naamini hayo ulioandika haya yote ndio ambayo unasimamia.
Ndio. Natakiwa kusimamia. I'm supposed. Natakiwa.
Sawa sawa.
Natakiwa. Hata kiongozi wa dini anasema hivyo pia, huyo naye ni dhaifu. Kwa nini unasema kwamba fata yale ninayosema na sio ninayo? Hapana, hiyo sawa, sio sawa.
Dr. Mkumbo, malengo yako ni yapi baadaye?
Ndio. Malengo yangu baadaye, mimi ni kuelimisha jamii na kuitumikia jamii, nchi yangu Tanzania. Na ndio malengo yangu. Mimi baadaye yangu ni Tanzania. Na maisha yangu, kwa sababu mimi ni Mtanzania, naishi Tanzania na maisha yangu Tanzania. Kwa hiyo na malengo yangu ni hayo. Labda kama una maana nyingine ya malengo.
No, hayo ya kusema ya kuendelea kuandika vitabu.
Naandika sana, nitaendelea kuandika sana. Na ndio maana nimetoa kitabu ki Februari. Na kabla hicho nilitoa kitabu hiki, nina staff kazi staff maisha. Hiki nilikitoa 2016 ambacho kilizinduliwa na Wizara ya Fedha na Mipango.
Sawa sawa.
Baadaye nikaja katoa hiki hapa. Malengo ni mengi.
Basi hayo mengine usiyaseme. Atuze kwa wakati huu.
Niyatunze kwa siku zijazo.
Tuishie kwa kuisha.
Lakini niseme tu kitabu kinamtengenezea mtu miguu ya kwenda mbali sana. Kama watu wangejua vitabuni kuna vitu, unaweza ukasafiri mbali kupitia kitabu. Kitabu ni kama ndoto fulani hivi, mtu anayeota tamu nzuri sana ya usiku. Ndani ya kitabu kuna vitu vingi kaka. Ninatengeneza mabawa, unaweza ukapaa ukahama. Kuna watu wanajichoma sindano wanajidunga, wanaita wajidunga wale. Wanapojidunga wale jamaa wanatoka mate na nini, anakaa hivi, ana feel kama yuko Marekani USA.
Ndiyo.
Bwana yuko pale Washington DC.
Ukimgusa hivi anakuambia niache, niache, niko bali.
Niache, niko mbali sana mwanangu. Unanielewa vizuri? Yule anafeel. Sasa vitabu, watu wanaosoma vitabu wakapenda vitabu, wakawa na hobi ya vitabu zaidi ya wajidunga, unakuta unahama. Ndio maana mtu anayependa kitabu utashangaa. Kitabu tusisome kwa sababu ya kufaulu darasani, lakini tusome pia kwa ajili ya kukipenda.
Shukran sana Dr. Mkumbo Mitula, mwandishi wa vitabu, mwanasaikolojia huyu akieleza namna ya faida ya kusoma na kuandika vitabu, na hali kadhalika tumegusia masuala kadhaa yanahusiana na masuala haya ya uandishi wa vitabu.
Yes.
Mimi ni Jamaly Hashim, nilikuwa nakuletea matangazo haya tangu saa 12 tulipofungua mpaka hivi sasa. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Asante sana kwa kuwa nami.